Vile vile Ustadh Khamis Alghammawi, leo fitna zimekuwa nyingi hasa kwa vijana, magenge yamekuwa mengi, maskani yamekuwa mengi. Sijui vijana hawa unawanasihi kitu gani ili tupate kumaliza kipindi chetu Ustadh Khamis?
Alhamdulillah kwamba Uislamu haujaacha kitu.
Ndio.
Alikuja kijana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia kwamba nakuomba ruhusa ni kazini.
Allahumma salli wa sallam. Allahu akbar.
Fahamma sahabatu bihi, masahaba wakataka kumtia adabu, maana akakosa adabu katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaomba kitu cha ajabu.
Kaomba kitu cha ajabu sana.
Mtume akamwambia yule kijana, alaka ukhti, unaye dada? Akasema naye. Akamwambia unaye mama? Akamwambia ni naye. Na akamtajia jumla ya jamaa zake, mashangazi, makhalo na kisha akamwambia, je, unapenda dada yako aziniwe?
Mashangazi, makhalo, na na na. La ilaha illallah.
Akasema la, sipendi.
La arda.
La arda, siridhii mie hilo. Je, unapenda mama yako afanyiwe machafu? Akasema la arda, siliridhii hilo. Na Mtume akaendelea kumtajia kwa jamaa zake wote wale aliowatajia mwanzo. Mwisho wake akamwambia, kama usivyoridhia kwa dada yako, kwa mama yako, kwa shangazi yako, ndivyo hivyo hivyo na Waislamu na watu wengine hawaridhii kwa dada zao, kwa mama zao.
Subhanallah ta'ala. Safi kabisa.
Hizi ni nasaha si zangu, hizi ni nasaha za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kijana.
Za Bwana Mtume sallallahu. Subhanallah.
Una dada, una mama, hakuna mtu yuko peke yake.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo tuchukue nasaha za Bwana Mtume.
Allah.
Nafikiri.